Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, bila shaka nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku ya juzi tulikupa update kuhusiana na safari ya Harmonize kutoka Canada ambapo alikuwa anafanya show kule kwa muda wa wiki almost wiki tatu. Kwa hiyo ikabidi afunge safari ya kutoka Canada kurudi Tanzania. Baada ya show kuisha, tumemwona akiwa na rekodi huko, lakini pia tulimwona Harmonize akiwa na shoot video, ameshoot video music video mbili, moja ni collab, moja ni wimbo wake mwenyewe, nadhani utatoka anytime soon. Lakini pia vile vile baada ya Harmonize kufanya hayo yote ni kwamba tumeshuhudia Konde Boy akiwa anarejea Bongo, na leo tuko na update mpya kabisa baada ya Harmonize kurudi Bongo bwana. Kitu cha kwanza kabisa amemuwahi mpenzi wake POSHY Queen. Yani inaonyesha kabisa kwamba ni wazi jamaa alikuwa amemiss POSHY to the maximum, yani alikuwa amemiss POSHY kupitiliza, na hicho ndo kitu ambacho kimejidhihirisha kwa sababu Harmonize hajafanya kingine chochote, labda kuposti chochote kuhusiana na kurudi kwake Tanzania, lakini tumemwona yuko na POSHY Queen. Of course nadhani hapa bwana sio nyumbani kwake pale Konde Village, inaonyesha kabisa kwamba hapa bwana ni hoteli. Kwa hiyo Harmonize alivyofika tu moja kwa moja amefikia hotelini kwa ajili ya kukutana na mpenzi wake kwanza POSHY Queen. You already know kama mtu mzima. Au vipi bwana? Nadhani unakumbuka hii tulikuletea hii video Harmonize wakati anarudi Tanzania akiwa yuko Toronto kule uwanja wa ndege anarudi Tanzania, alikuwa akieleza jinsi gani ambavyo amemisi POSHY, amemisi watu wake, anawashukuru watu wa Canada walivyompokea na akiwaaga kwamba see you next time. Sikiliza hii hapa alafu nikusikilizishe pia kitu ambacho Harmonize amekifanya mara tu baada ya kufika Tanzania.
Bumbo clock. I'm coming home. I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Miss my lady so much. Miss my people so much. Miss everything about Tanzania. Thank you so much, Canada. Been nice having me. But you know what? I'm coming home. I'm coming home. See you next time. See you when you see me, Canada, right? You've been too good to me. And I do appreciate it. See you.
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyokuwa wakati Harmonize anatoka Canada kurudi Tanzania. Sasa alivyorudi tu ni kwamba moja kwa moja bwana amekuwa spotted hotelini akiwa yuko na POSHY Queen. Kwa hiyo Harmonize ameposti video akiwa anaonyesha view ambayo amefikia, hoteli ambayo ameifikia, na pia vile vile tulipita katika page za Insta story ya POSHY Queen, pia tulikuta akiwa yupo tulikuta pia kwa upande wa POSHY na yeye pia akiwa ameposti yupo kwenye gari anaelekea hotelini kukutana na Konde Boy. So Harmonize bwana amefikia hotelini moja kwa moja na amekutana na POSHY Queen. Hebu msikilize hapa akiwa anazungumza baada ya kukutana na mpenzi wake bibi POSHY.
That's the view of my room. Yeah, big girl. Can I smoke my ganja with you? Hmm? Still drinking beer?
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyo. Kwa hiyo hapa bwana, wadau mbalimbali, hii ni moja kati ya video ambazo zime trend sana huko mitandaoni. Kwa hiyo wadau mbalimbali wa Konde Gang, mashabiki wa Harmonize Konde Boy wamekutana na hii video huko mitandaoni. Kwa hapo kuna mdau amepost hiyo video afa akasema bwana, tayari POSHY amekutana na mpenzi wake Konde Boy. Umeona bwana, so hicho ndo kitu ambacho kimetrend na hiyo ndo video ambayo tumeiona mara tu baada ya Harmonize kutua Tanzania. Umeona bwana eh? Hicho ndo kitu cha kwanza kabisa tulichokiona baada ya Harmonize kutua Tanzania ni kwamba yuko kwanza na POSHY na mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza hakuna update yoyote ambayo tumeipata kutoka kwa Harmonize na POSHY. Ni kwamba naona wote wako kimya.
Kwa hapa tu hapa hata siku mbili tatu hivi, unajua kabisa kwamba jamaa kuwepo hapa Bongo kwa muda wa wiki 3. Kwa hiyo tuwape time kidogo, then tutakuja kuwapa ni updates zaidi kadri ya vitu ambavyo vinavyozidi kuhappen kati yao na project nyingine ambazo Harmonize anataka kuzifanya, kwa sababu ukizingatia ni kwamba tokea kipindi ambacho Harmonize yuko Canada, tunafahamu kabisa kwamba hata kwenye suala la projects hazijaachiwa kabisa mwezi huu Septemba, unajua eh? Maana Oktoba, Agasti, sorry, Agasti aliachia kazi nyingi sana, aliachia project sita, lakini kwa mwezi huu hapa Septemba hatujaona project hata moja kutoka kwa Harmonize. Tunaona kwamba mwezi huu wote tokea ulivyoanza alikuwa yuko Canada. Kwa hiyo sasa amerudi, ikiwa ndo kwanza leo ikiwa ni kama tarehe 20, kwa hiyo kuna siku 10 mbele. Kwa hiyo Harmonize anaweza akaachia project yoyote ndani ya mwezi huu hopefully, au anaweza asiachie akaachia mwezi unaofuata, lakini asipoachia kabisa mwezi huu it means kwamba hata kwenye swala la statistics atakuwa ameshuka kidogo kwenye mambo ya views na streams za mwezi, kwa sababu unajua kabisa kwamba hapa Trend TV huaga kila mwisho wa mwezi tunawaleteni update kuhusiana na msanii gani ameongoza kwenye upande wa streams, Boomplay, Audiomack, Spotify na sehemu nyingine nyingine, lakini pia huaga tunawaleteni list ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwenye upande wa views YouTube kwa kila mwezi. Kwa hiyo kama mwezi huu Harmonize hatuachia project yoyote, it means kwamba atakuwa atashuka sana. Unajua huaga anashukaga, kuna kipindi alishuka kama wanne. Yani aliongoza Diamond, akafuata Rayvanny, akafuata Zuchu, afu akafuata yeye, mpaka Zuchu akaanza kumtupia vijembe. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo huaga vinatokea iwapo kama Harmonize asipoachia project kabisa mwezi mzima kama mwezi huu ulivyotokea. Umeona eh? Hivyo ndivyo mambo yalivyo. So kirudi kwenye comments, wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao bwana, baada ya Harmonize kuonekana akiwa tayari ameshafika Tanzania, na mtu wa kwanza kabisa kuonana naye ni Posh Queen. Kwa hiyo kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana wewe acha kwanza eh. Haya bwana, hii siwezi kuisoma hiyo comment. Kuna mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba mtoto wa kiume wewe jishikilie bwana, kutwa kumposti mwanamke mwenzio, mwanamke wako daily. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, sema mwamba ana enjoy sana maisha na nahisi kweli alikuwa amemmisi huyu binti, maana alivyorudi tu akakutana naye. Of course hicho ndio kitu ambacho tulichokuwa tunakizungumza hapa kwamba Konde bwana tokea alivyorudi tu kitu cha kwanza kabisa kukiona ni yeye akiwa yuko na POSHY. Okay, kwa mtu mwingine kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba mwamba ana update tattoo, ana update tattoo. Subiri ni muone. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu kijana wa Kimakonde anafaidi. Kuna mtu amesema kwamba bwana basi leo. Haya bwana, so comment nyingine hapa zimeandikwa kiutu uzima sana, kwa hiyo unashindwa kuzisoma, lakini ukiwa kama mdau wewe pia weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe. Make sure una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote, so make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.